Sema ninazo nane kama hizi, sio mbovu.
Si unaona shekhe?
Sawa, ninazo nane.
Si unaona kwanza?
Ninazo nane kama hizi.
Waambie watengeneze jezi nzuri. Shekhe, si pale tuko ugenini bwana. Unaelewa bwana?
Bwana, mimi na wazee sijui hata goli hawalioni, maskini ya Mungu.
Lazima ucheze
Yaani nashangaa.
katika mazingira yote.
Punguza jazba kidogo.
Watu afu wewe sisi tumedhulumiwa sisi, unaumia wewe.
Ni kweli mmedhulumiwa. Yaani katika sijawahi kuwashangilia Yanga, lakini jana niliwashangilia.
Sasa sijui tukuelezee. Na ndio maana tumepata shida.
Sababu Yanga wakiendaga Mwanza mimi natumaga mizigo, Yanga wananisaidia. Sasa namshangilia mdau, mdau ananisaidiaga mimi.
Na ndio maana sisi tumepata shida shehe. Tupo ugenini. Ugenini hauwezi ukaleta fujo pale. Unaelewa?
Mnaenda kama Waarabu wanavyofanyaga, unakomaa unaenda refarii.
Sasa sisi sio Waarabu. Ndio akamwambia tumefanya fujo. Haki yetu imeonekana na nyinyi wote mmeona basi.
Na yule anakoenda lazima apigwe.
Nani?
Kwa sababu kawadhulumu ninyi Yanga. Yule nani Mamelodi Sundowns, yule nakufa bana, hamna timu mule. Kumbe majina tu. Ila jana mmenifurahisha.
Si mnaona tunafungwa si nje ndani nyinyi.
Wewe vipi hapo hapo?
Nani mimi bana sina washambuliaji.
Vipi Misri?
Maana si goli linahamishwa, si tunalogwa, si wazee.
Yeah?
Turogwa tena.
Kapombe naye siku hizi anadondoka dondoka. Utafikiri msukule.
Mnalogwa na nani sasa? Mnalogwa na nani?
Tunaweza tukawa tunalogwa na wapinzani wetu Yanga Afrika. Tunaweza tukawa tunalogwa na wapinzani wetu, lakini jana wapinzani wetu kwa kweli wamefanya vizuri. Usiwe mnafiki. Yanga inaonekana jana ndio wasupport.
Ulikuwa unawasupport jana?
Maana hata Biblia ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 25a unasema na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Yanga inaonekana kwenye hivyo vigezo wameweza, lakini si wachezaji wetu inaonekana ni watu wa starehe. Huwezi kushinda kwenye mchezo kwa namna hii.
Kwa hiyo Simba ina kikosi kibovu.
Wale wazee bana hawezi kufunga. Hivi Fred yule unamweka Fred, mimi hata mimi ningekuwa Simba magoli yale sinafunga. Halafu hana hata wasiwasi, anafurahia tu. Mbona yeye si anaona si haoni hata sielewi.
Kwa hiyo unasemaje sasa timu ya Simba ina mapungufu gani pengine ambayo yanaweza
Timu ya Simba mapungufu yake bana, wazee wamekuwa wengi kwa kweli. I'm telling you sure, wazee wamekuwa wengi.
Tutahamia Yanga sasa.
Siwezi kuhamia Yanga, ila kwa jana niliwapongeza. Siwezi kuhamia, lakini kwa jana niliwapigia makofi. Na lile ni goli halali kwa mtu yote. Mimi nishawahi kucheza umiseta, lile ni goli halali.
Kwa hiyo mchezo gani kati ya Simba na Yanga ambao ulikuumiza zaidi mpaka pengine usingizi ukaona sio mzuri?
Hamna. Yaani siku ile tulivyopigwa tano zile. Kwanza mimi nilipotea njia. Mimi nakaa Kalakata.
Anazungumzia michuano hii ya robo fainali, ni mchezo gani ambao jana ulikuumiza?
Hadi mchezo wa mnyama tu, lakini wa Yanga nilifurahia japo wamezulumiwa, lakini nimefurahia. Kwa kweli tumuogope Mungu, wamezulumiwa jamaa zetu.
Goli wazi lile.
Goli wazi kabisa imedunda kwa ndani, kipa akakutana nayo akaikosa, yule beki akaokoa, umetoka nje baada iwe kona, lakini refa naye na kona hajatoa. Tumeona wote mpira hadharani jamani.
Kwa zile ni fitina za watu gani sasa?
Ile ni timu ndio ya bosi rais wa CAF bana, wewe lazima mfanyiwe vile.
Timu ya
Lakini angekuwa Mwarabu lile ni goli. Sababu Mwarabu muda wote unapomuona yeye, Mwarabu mmoja mabomu 20 anajitoa mwanga. Jana ilikuwa goli angekuwa Mwarabu, lakini Yanga wenyewe haka
Yanga wametulia tu.
wametulia tu. Sasa unaenda kushindana kivipi? Komaa mpaka kieleweke.
Kwa pale wangefanyaje pengine wewe?
Pale wangeenda kumzonga mwamuzi, waende kwa VAR. Kwa nini hajaenda kwa VAR? Kwa hilo Malisa Mtambala alivyomkwatia yule jamaa alienda kwa VAR na akapata kadi. Kwa lile tukio la goli asiende kwa VAR refa. Halafu refa Mswahili mwenzetu yule. Utafikia anatoka Matombo alafu anatunyanyasa hivyo. Anawanyanyasa wana Yanga bana.
Amekunyanyasa na wewe hapo.
Ana ni kweli leo imeniuma kwa sababu mimi ni mwana soka.
Au sio?
Kwa hiyo Yanga wale jamaa wanaume wamepambana eh?
Sio tu wamepambana, Yanga wameshinda ila wametolewa kifitina. Kushinda Yanga kashinda. Tumuogope Mungu. Kwa sisi tu wa kucheza mpira. Na nishawahi kuwa refa mimi. Japo ligi kuu sikuwahi kuchezesha. Nilikuwa nachezesha mchangani, lakini mchangani unapochezesha lazima uwe na kisu. Sababu muda wote ngumi zinaanza.
Wao kucheza
Wakikufuatilia unachomoa kisu, wanarudi nyuma.
kucheza umecheza umiseta, urefu umechezesha mchangani.
Mchangani. Na kuna utata huko.
Eh?
Bora kwa ligi kuu, maana unacheza field force wako pembeni wanakulinda.
Sasa wale ambao walisema Yanga akakutana na Mamelodi atapigwa tano, atapigwa nje ndani, tuwaambie neno sasa baada ya kuiona Yanga yenyewe imecheza na Mamelodi yenyewe sasa.
Yaani mimi ndo nimejua kwamba mpira kumbe hakuna mtu wa kumuogopa. Mpira unaenda kucheza kama mpira. Unajua tukishakuaga kwa vyumba vya kubadilisha mle kabla hatujaingia. Kuna neno moja waga oya, wana twende tukakaze. Na Yanga jana walichokosea, wangekuwa wameweka chumvi kwa viatu, walikuwa wanashinda hata goli tatu, lakini chumvi hawakuweka.
Chumvi inasaidia nini sasa chumvi?
Chumvi hata ukiroga vipi wewe kwako hai. Yaani ukishakuwa umeweka kwa socks hufanikiwi. Na uchawi wako wote utadunda hata uwe nyumbani. Chumvi ndio kiboko yote.
Sasa kwa nini Simba haweki msaidie sasa?
Sasa Simba mpaka uwafikie wale viongozi wenyewe wanajifanya machino.
Ingekuwa Engineer Hersi, Engineer Hersi unajua ni mtu wa watu. Na ndio maana nakutabiria mwaka 2010, mwaka 2025 yule ndio mbunge wa Kongwa. Nishakwambia kama ulijui.
Nani?
Engineer Hersi ndio mbunge wa Kongwa. Nishakutana naye Kongwa na wazee kishaongea nao na wamekubaliana yeye ndio mbunge wa Kongwa.
Na watu kule wameshakubali.
Wameshamkubali wazee. Wazee wakishakubali Dodoma, ndio maana hakuna mbunge wa upinzani. Maana Dodoma wanajua kwamba Nyerere bado yuko hai, baadhi ya kina bibi wanajua yuko hai. Ndio maana kukipitisha chama kingine aisee haiwezekani.
Turudi sasa huko kwenye soka sasa. Baada ya kumtazama Simba akicheza robo finali na Yanga akicheza robo finali, yupi ana timu imara, yupi ni bora, yupi ni gwiji?
Tuseme tu kweli, kwa kweli Yanga wako vizuri. Tuseme hata zile tano tulizopigwa nikajua labda zilikuwa za mchongo. Zile tulifungwa halali. Tulifungwa halali.
Kwa jamaa wana timu.
Ndio maana nilipotea mpaka njia.
Kwa jamaa wana timu.
Aisee kwa kweli timu wanayo. Tena pale kuna mtu ule Pacome Zouzoua alikuwa hayumo. Hivi angekuwepo, wangekuwepo wale.
Aucho pia yupo, Aucho pia.
Daktari pale katikati anazungusha Uganda. Hivi ingekuwepo.
Eh? Tuambie wewe sasa, angekwepo na yule daktari.
Lazima angekuwepo angeshinda. Na walishinda, sema tu wamezulumiwa.
Eh?
Wamezulumiwa.
Kwa Yanga wasio wanyonge.
Yanga sio wanyonge, ila Simba sisi ni wanyonge. Maana yani utafikiri pombe ya kienyeji, maana hapa inachotwa kule inaenda inachotwa.
Ukweli huyo. Huyu msema ukweli huyu.
Eh? Unasema Simba?
Kama pombe ya kienyeji, maana pombe ya kienyeji iliyo lala unajichotea tu. Haiuzwi hiyo.
Eh?
Wagogo wanasema kunyweni mbitu, yani mbitu ni pombe iliyo lala. Kwa hiyo unapewa unachota, unachota huku na huku, mnapuliza mnapongeza.
Simba hiyo. Ko
Mpongeze mtani sasa, mtani yuko pembeni hapo.
Mtani, ninakushukuru. Kwa kweli ulishinda na wale jamaa najua wanakoenda hawezi wakashinda kwa sababu
Ndio.
kwa Kamwe pale.
wewe umezulumiwa. Lazima tuseme ukweli. Mimi naitwa Matayo, ninasali kila Jumapili na Pasaka nilikuwa misa ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo haya mambo lazima niyaogope.
Kweli.
Na mimi nikwambie tu kwenye nchi kama ingelikuwa kuna watu ambao wanaongezeka kuongea ukweli kama unavyoongea wewe, tungefika mbali sana. Wewe unalijua soka na unawaelezea hapa watu soka.
Mimi lazima niongee ukweli kwa sababu mimi ni Mkristo. Matayo alikuwa mwanafunzi wa Yesu na alikuwa anasema ukweli, akaacha utoza ushuru, alikuwa anazungumza ukweli na mimi nazungumza ukweli, na kweli itatuweka huru. Japo Pilato yeye anapomsulubisha Yesu alikuwa hajui maana ya kweli. Maana Yesu anamwambia anasema iliyo kweli. Pilato anauliza kwani kweli ni nini? Wewe gavana hujui maana ya kweli? Ina maana ulichaguliwa kwa mchongo au?
Sikimaliza.
Bwana kila la heri. Sema Simba bwana mnakaza.
Sio tunakaza bwana, hamna timu wewe bwana, wazee wao.
Ah bwana wewe.
Karibu.
Eh?
Utafikiri goli linahamishwa ndugu yangu.
Umemwona Jobe lakini?
Jobe.
Kuna Jobe, kuna Kibu pale.
Wewe bwana, Kibu wapi bwana anarukaruka tuna yule si nywele yale marasta yanamsumbua.
Eh? Rasta zinamsumbua tena.
Itakuwa rasta zinamsumbua, maji zimekuwa nzito zile, apunguze kidogo.
Kwa nyinyi ponea ponea yenu wapi sasa?
Pone pone yetu.
Ligi kuu au?
Labda tujaribu mwakani tena. Hata ligi kuu kombe hatuchukui. Mimi najua hatuchukui. Hata kwa miujiza hatuwezi tukachukua. Na mechi ijayo tena tunaweza tukachezea. Lakini siendi, maana si nikapotea mara ya pili kama nilivyopotea zile tano.